Kuenda mahali. Nitasoma kwa haraka. Mwenyezi Mungu aliniambia, nenda tena ukampende mwanamke anayependwa na mwanamume mwingine na ambaye ni mzinzi. Mpende kama mimi Mwenyezi Mungu ninavyowapenda Waisraeli, ingawa wao wanaigeukia miungu mingine na kuwa na uchu wa madasi ya zabibu kavu. Basi nikamnunua huyo mwanamke kwa vipande 15 vya fedha na magunia mengi ya shairi. Kisha nikamwambia, lazima uwe wangu kwa siku nyingi bila kufanya uzinzi au kuwa mke wa mtu mwingine, nami pia nitakuwa mwaminifu. Hivyo ndivyo Waisraeli watakavyokuwa watakatifu, hivyo ndivyo Waisraeli watakavyokuwa watakaa kwa muda mrefu bila mfalme au mkuu, bila tambiko wala mnara wala kisipao cha kifuani wala kinyago. Baadaye Waisraeli watarudi na kumtafuta Mwenyezi Mungu, Mungu wao, na kumtafuta mfalme wao, mzao wa Daudi. Ndipo watakapomcha Mwenyezi Mungu na kutazamia wema wake siku za mwisho. Bwana abariki neno. Hapa tunapata maandiko yanasema ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu lilimwambia Hosea, nenda ukakutane na mwanamke ambaye ni mzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukalale naye, na huyu mwanamke umpende vile ninavyowapenda Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tunapendwa sana na Mwenyezi Mungu, lakini matendo yetu ndio yanamkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya mambo ambayo hayastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio unasikia Mungu anasema ya kwamba tupende. Yaani huyo Hosea ampende huyo mwanamke. Sasa mwanamke kama huyo ni wa kupenda kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni swali nauliza, mwanamke mzinzi ni wa kumpenda? Kwa sababu hata ukimpenda tena akipata mwingine tena atampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa ni mfano, si ya kwamba ni mwanamke mzinzi. Hiyo ni mfano ya kwamba wewe licha unakasirisha Mungu, yaani anakupenda, anakuleta ukae katika njia yake, bado na hepa unakaa nje ile unahitaji kukaa. Na mahali umekalia hapo, hakikisha hauko karibu na mtoto wala mtu mzima, ukae 1 meter, msikuwe mmezoea. Hosea hangependa mwanamke mzinzi ambaye ako na mume mwingine na bado anarangaranga. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anafanya hilo jambo linaonekana likuwe rahisi kwake, kwa sababu naye analitafakari. Sasa ninaweza penda aje mtu ambaye bado naye ako na watu wengine? Ndivyo na sisi tunapenda miungu mingine. Ndivyo tunaenda kanisani Jumapili kuja na Monday tunaenda kwa uganga. Ndivyo tunaenda kanisani Sunday na Monday tuko kwa mwombaji ambaye anatumia nguvu za giza. Ndivyo tunaenda kanisani Jumapili, Monday tuko kwa paa, tunarangaranga huko, tunakunywa pombe na tujielewi. Ndivyo tunaenda kanisani Sunday, Monday tunafanya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Hosea akamwambia ya kwamba ukuwe mwaminifu, akaambia huyo mwanamke kuwa mwaminifu mpaka usilale na mtu yeyote, usikutane na mtu yeyote kimwili mpaka ile saa Mungu atasimama kurejea watu wake. Kwa hivyo huyo mwanamke angeenda kinyume, Mungu angerudia watu wake kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo siku ya leo tuko tunafuata hii sheria, tumefinyililiwa kama Wakristo. Kuomba sasa inakuwa ni sawa na kununua maombi na bado tuko njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mpendwa, ni nini nataka nikuambie mahali hapa ndio uweze kuelewa kile unastahili kuelewa katika maisha. Muda uko nao sasa ni mfupi, unahesabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione vile kuna pambazuka, kuna kucha, wiki inaisha, wiki inakuja. Usione hivyo.
Siku zako siko namba, yani zinahesabiwa. Ni wewe kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umrejee Mwenyezi Mungu. Tunaimba hapa every Sunday. Rejea Mungu. Vile vitu unafanya viovu wacha. Kama ni usherati wacha. Kama ni uzinzi wacha. Kama ni uchawi wacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua uchawi si lazima mtu akonge mlango ndio ujue huyu ni mchawi. Kuna uchawi ile ushirikina ulipewa kakijiti ukasonea nguo ya ndani. Hiyo ndio uchawi tunasema. Kuna ile uchawi uko nayo ya postcard, hiyo ndio tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wale watu wanaendanga kutafuta madawa za mapenzi, akifika huko sasa parapanda ikilia utakuwa wapi?
Amen.
Maana dunia tutaiacha. Ndio maana mwimbaji aliimba ya kwamba dunia dunia tutaiacha dunia, parapanda ikilia tutaiacha dunia, dunia
Dunia, dunia, tutaiacha dunia.
parapanda ikilia
Tutaiacha dunia.